Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa mikate ya hot dogs. Ila mimi naona ni kama skonzi tu, lakini ni ndefu. Ili pishi utalipenda, pia naomba usiache kusubscribe. Kwenye bakuli nitaweka maziwa, nitaweka mafuta, mayai, hamira, kisha nitaweka unga wa ngano. Naweka unga wa ngano hapo, nitaweka sukari, chumvi, vanila, nitaweka maziwa ya mtindi, kisha nitaanza kuchanganya taratibu sana. Hili pishi sio lazima utumie mashine, unaweza ukatumia mkono kukanda na bado ukapata matokeo mazuri tu. Nitakanda kwa dakika 3 kwa spidi ya wastani. Unga wangu uko tayari na bado unanata, ila nitautoa. Natumia spatula kutoa kwa sababu unanata kwenye mikono. Nitaweka kwenye bakuli lililokuwa na mafuta. Hapo naendelea kuweka na utengeneza vizuri, kisha nitafunika. Nitauacha kwa muda wa lisali moja. Baada ya lisali moja kupita, unga wangu umeshaumuka. Nitautoa, nitaweka sehemu ninayofanyia kazi. Halafu sio lazima uache kwa lisali moja. Kwenye sehemu za joto unga unaumuka haraka zaidi. Mimi nilipo kuna baridi, ndio maana nauacha muda mrefu. Nitaanza kukata vipande vipande hivyo, kutenganisha. Hivyo vipande nitachukua, nitaanza kutengeneza duara la scones kama hivyo. Kila duara lina uzito wa gramu 77. Haya maduara yangu haya hapo. Nitachukua duara, natumia mikono, nasambaza donge, kisha nakunja huku nafinya kwa chini, napata hiyo. Narudia tena, nitakunja huku nafinya na kama nafunga. Hizi hapo tayari. Mkunjo huu ni wa skonzi ndefu au hot dogs. Hapo nimemaliza. Hizi hapo zipo tayari. Nitazifunika kisha nitaziacha kwa muda wa dakika 40 ziumuke. Hapo zimeshaumuka, nitazipaka ute wa yai na maziwa. Nimechukua yai moja na vijiko viwili vya maziwa vya chakula, nikachanganya, nikapata huo ute ndo napaka. Haya, mikate yetu hiyo inaendelea vizuri. Nitaenda kuweka kwenye oven. Nitaoka kwa nyuzi joto 180 kwa dakika 20 mpaka 25. Oven nilishaiwasha. Unaweza ukatumia pia sufuria, kuoka kwenye masufuria, kuoka kwenye gesi, yani vyovyote unavyoweza. Mikate yetu hiyo inaendelea vizuri. Hii hapo nimeitoa, imeiva vizuri, nitaipaka mafuta juu. Kwa kweli inapendeza. Haya, sasa hivi naenda kukuonyesha jinsi ilivyo. Ona ni milaini na kuonyesha imeiva vizuri sana, yani vizuri sana. Pia kuhusu vipimo, naomba ukiwa unaangalia video bonyeza chini kwenye description box na andika vipimo vyote. Mpendwa, una haja ya kununua vitafunio. Huo unga hata kilo moja hujafika, lakini nimepata mikate mingi sana. Asanteni sana jamani kwa kunisupport. Asante sana yani. Hapo ninakata ili ni hifadhi, nitaweka kwenye mifuko ili ni hifadhi vizuri. Na pia naomba usiweke mikate ikiwa ya moto, yani usifunge kwa sababu ukifunga itafanya unyevu, italoana. Asanteni sana, naomba ushare, naomba ulike, naomba usiache kusubscribe. Asante.